Karibu Mpaka Ndichi, kipindi kinachoangazia na kumulika yale yote ambayo yanafanywa na serikali katika maeneo ya vijijini. Wahenga walisema mwanga wa leo ni tunda la giza la jana. Ungana nasi tukuoneshe kuwa ndoto hazikai mbali na uhalisia. Karibu kwenye safari ya matumaini, karibu kushuhudia mabadiliko ya kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Redinada Philbert Biliamtwe, mkuu wa shule Manchali Girls Secondary School. Kwa ufupi, shule hii imeanza kujengwa tangu mwaka jana 2023, baada ya kupokea fedha shilingi bilioni 3 kuanza kujenga ujenzi wa fezi ya kwanza ambayo ni pesa iliingia kwa kutoka serikalini ili kuwaboost watoto wa kike waweze kupata elimu. Mradi unaendelea vizuri. Fezi ya kwanza ameshajengwa madarasa 12, mabweni 8, nyumba za walimu 2 in 1 moja, single moja, maabara 4, biology, physics, kemia pamoja na geography. Hiyo miradi imekamilika, jengo la utawala, lakini pia tuna bwawa la chakula ambalo ujenzi unaendelea, lakini umefika kwa asilimia kama 80, unaendelea kumalizika. Lakini tunamshukuru pia Mama Samia ametuongezea fedha nyingine ambayo ni bilioni 1 na milioni 100 ambazo zinajenga phase 2 ambayo ujenzi wake unaendelea, madarasa 10, nyumba za walimu 2 in 1 mbili, single moja, tuna jengo la tehama pamoja na maktaba na mabweni 4 ambao ujenzi wake unaendelea mpaka sasa, huko katika level ya kupaua, mengine yako kwenye level ya lenta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mama Samia kwa kile ambacho ametuwezesha. Watoto wako shule wanasoma na wameanza kusoma mwaka huu Januari, kuanzia tarehe 8 tumeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Mwezi wa 3 tulipokea wanafunzi wa kidato cha tatu na mwezi wa 7 tumepokea wanafunzi wa kidato cha tano, na mpaka sasa tuna wanafunzi 245. Watoto wote ni wa kike na wanaishi bwenini, yaani wanafunzi ambao wako bweni. Mazingira ni mazuri kwa sababu watoto wanaenjoy kuwepo hapa na wanasoma vizuri kwa sababu mazingira yanaruhusu. Wana muda mwingi wa kusoma, hawana interaction yoyote. Wao ni kusoma tu na kupata vingine vile ambavyo wanaelekezwa kwa sababu mazingira yanaruhusu. Lakini swala lingine, tuko walimu 13, walimu wa kike tuko 5 na walimu wa kiume wako 8. Tuna walimu wa sayansi 4 na waliobaki ni walimu wa arts. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuona, kuwaona watoto wa kike, kuwapunguzia at least zile movement za mbali, wakaenda kuseto na wanaendelea kusoma, wanaenjoy mazingira na wanaendelea kupambana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elias Malindi, ni mwalimu wa masomo ya biology na chemistry. Nimekuwa hapa tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Basi nikianza na upande wa darasani, wanafunzi wanajifunza vizuri, miundombinu inawasapoti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu masomo ya sayansi yanahitaji practical za kutosha. Kwa hiyo uwekezaji huu ukiangalia miundombinu yake imekaa vizuri kwa sapoti hasa watoto wa kike ambao walichukuliwa kutoka sehemu mbalimbali na wamewekwa hapa na wanajifunza vizuri. Lakini kwa upande wa pili, mimi ni mwalimu wa malezi na unasihi. Kiukweli unavyoongea na watoto, kimsingi unagundua kabisa kwamba dhamira ya serikali hii kuwasaidia watoto wa kike ni sahihi kabisa. Watoto wa kike wana changamoto nyingi ambazo kimsingi huu umekuwa kama mwarobaini kwao. Wametuliza akili zao vizuri, kisaikolojia wanarudi wako vizuri, na hivyo wanawasaidia wao kujifunza vizuri. Kiukweli Watoto wanaelezea changamoto nyingi sana walizopitia kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku wanakuja kukiri kwamba mradi huu umekuwa ni mwarobaini wa kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ndugu zangu, naweza nikasema tunaishukuru sana serikali na mshukuru Mama Samia kwa kuweka uwekezaji huu na kuwapa kipaumbele watoto wa kike ili kutimiza ndoto zao.
Kwa majina naitwa Samira Hamed Ali, nipo kidato cha tano combination PCM. Mimi ndiye dada mkuu wa shule nawakilisha serikali ya wanafunzi hapa Manchali Girls Secondary School. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuweza kututengenezea shule kama hii hapa na kuweza kuchaguliwa katika shule kama hii. Najisikia bahati sana ya kwamba tunaishi katika mazingira mazuri kama mnavyoona shule yetu. Madarasa ni mazuri, mabweni ni mazuri, usalama ni mkubwa. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamwombea sana maisha marefu, Mwenyezi Mungu amjalie.
Habari, kwa majina naitwa Rachel Kinyo Mchacha, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Manchali Girls Secondary School. Kwa niaba ya wanafunzi wa Manchali Girls napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita kwa kujengea shule ya wasichana ya sayansi. Kiukweli shule hii imesaidia wanafunzi wengi wa kike na inaendelea kutusaidia kutimiza ndoto zetu, kwa sababu kuna wanafunzi baadhi wangekaa shuleni, shule za kutwa, kuna baadhi ya changamoto wanapitia. Kwa hiyo kukaa bweni katika shule hii inatusaidia sana wanafunzi. Pia shukrani zangu za dhati ziende katika serikali ya awamu ya sita ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kujengea shule. Naamini kwa kujenga shule hii ameokoa ndoto za wasichana wengi ikiwemo mimi hapa. Tunaahidi kwamba kwa kizazi kijacho tutakuwa mfano na ndoto nyingi tutazitimiza hapa, tukizingatia kwamba ni shule ya sayansi, tutakuwa kuna madaktari, kuna maenjinia, kuna marubani.
Hiyo anaitwa Alfa Morisi. Tumekuja kwenye huu mradi kujenga hapa majengo ya Mama Samia. Tunashukuru kwa huu mradi kuingia hapa kijijini kwetu, tumejipatia fursa. Tunawaombea Mwenyezi Mungu amlinde, amzidishie umri mrefu rais wetu Mama Samia, tunampenda sana.
Hii ndiyo safari ya Mpaka Ndichi, safari inayokuonyesha kuwa mabadiliko yanawezekana. Tumeona mwanga wa elimu, ndoto zinazochanua na matumaini yanayoimarisha kizazi kijacho. Lakini safari yetu haishii hapa. Kuna zaidi ya kuyashuhudia, zaidi ya kuonesha. Endelea kuwa nasi katika vipindi vijavyo, tukiendelea kuangazia miradi mingine mingi na maajabu yanayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Babu zetu walituambia usiku wa giza ndio huleta alfajiri ya nuru. Na hii ni Mpaka Ndichi.